Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming.
Vikao vilivyokutana ni vikao vya kikatiba ambapo katiba yetu inaeleza kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ndio kikao kikubwa ndani ya chama chetu kabla ya mkutano mkuu, na inakutana kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo halmashauri kuu ambayo imemalizika muda mfupi uliopita ni halmashauri kuu ya kawaida ambayo inatakiwa kukutana kila baada ya miezi 6. Lakini kikao cha halmashauri kuu kilitanguliwa na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambacho nacho kikao cha kawaida huwa kinafanyika kila baada ya miezi 4, na kilifanyika jana chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama kama ambavyo nimetanguliza. Lakini kikao cha kamati kuu nacho kilitanguliwa na kikao cha kamati ya usalama na maadili ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan, ambacho nacho kilifanyika jana kabla ya kamati kuu, kulitanguliwa na kamati ya usalama na maadili na kisha kamati kuu, na leo tumehitimisha kwa kikao cha secretariat ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, kikao ambacho kimemalizika muda mfupi uliopita. Ndugu zangu, ninachotaka kukisema kwenu ni mambo mawili na matatu makubwa. Katika kikao cha halmashauri kuu ya taifa, kwa kauli moja, halmashauri kuu ya taifa kwanza imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ya usimamizi wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania wote wamekuwa ni mashuhuda. Rais Samia amekuwa akifanya kazi ya utekelezaji wa ilani kwa ustadi na uweledi mkubwa. Sisi kama chama tunaunga mkono, na kama chama tumeona ni vyema tukapongeza na kumtia moyo kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Ukiangalia kwenye utekelezaji wa ilani kijamii, kiuchumi na kisiasa, Mheshimiwa Rais anakwenda vizuri, kwa sababu malengo yaliyowekwa katika huduma za kijamii yamekuwa yakipatikana ama yamekuwa yakiendelea kuwekewa mipango, na si mipango tu, hata katika nyanja ya utekelezaji yamekuwa yakifanyika kwa kiwango kikubwa. Tumeshuhudia changamoto mbalimbali zimepita hapo katikati, maji, umeme na mambo mengine mengine, lakini serikali ya Rais Samia imekuwa makini kuhakikisha kwamba kero hizo na changamoto hizo haziwi endelevu katika jamii. Kwa hiyo wameonyesha utayari, wameonyesha umakini na wameonyesha umadhubuti wa kuhakikisha kwamba kero zote ambazo zinakuwa zinatikisa jamii zinatekelezwa kwa wakati. Lakini katika mawanda ya kiuchumi tumeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais, kama mlifuatilia vizuri hotuba yake ya tarehe 8 Disemba 2021 kuelekea miaka 20 ya miaka 60 ya uhuru, Mheshimiwa Rais alielezea namna gani ambavyo nchi yetu imeweza kupiga hatua za kiuchumi kutoka mwaka 61 mpaka kufikia mwaka 2021, jambo ambalo limedhihirisha kwamba Tanzania sasa inakwenda kupiga hatua kubwa za maendeleo endelevu katika uchumi ambao umenyanyuka, lakini uchumi ule ambao tumekuwa tukiusisitiza na kuuzungumza siku zote. Kadhalika katika mawanda ya kisiasa, Halmashauri kuu na kamati kuu vyote vimempongeza Rais Samia. Wote tumesikia katika hotuba aliyoitoa juzi wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa mkutano wa viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Rais ameonyesha utayari wa Chama cha Mapinduzi katika kuwaleta Watanzania pamoja. Ni jambo moja kubwa na ni jambo la kupigiwa mfano. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi inampongeza Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 katika mawanda yote, mawanda ya kiuchumi, mawanda ya kijamii na mawanda ya kisiasa. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imepokea na kujadili na kujiweka tayari juu ya maandalizi ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Wote mnafahamu kwamba chama hiki ni matokeo ya vyama viwili, ASP kwa upande wa Tanzania Zanzibar, lakini TANU kwa upande wa Tanzania Bara, kuungana na hatimaye kuzaliwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili 1977. Na kwa taarifa tu, tunakwenda mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 45 tokea kuzaliwa kwake na tokea kuasisiwa kwake. Kwa hiyo katika miaka hiyo 45 kitaifa, sherehe hizi kwa mara ya kwanza tangia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa chama zinakwenda kufanyika kitaifa. Mara zote zinafanyika kitaifa, lakini mara hii zinafanyika kitaifa vile ambavyo tulizoea tangia kuasisiwa kwa chama chetu. Sherehe hizi zitazinduliwa tarehe 29 Januari 2022 mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini Unguja, ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo za uzinduzi. Na juma hili la sherehe ama juma la maadhimisho litaanza rasmi kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 4 mwezi wa Februari, 23 Januari mpaka Februari 4, ambapo Februari 5 kutakuwa na kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na kitaifa sherehe hizi zitafanyika mkoa wa Mara, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kuhitimisha sherehe za miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sherehe hizo zitakwenda sambamba na utamaduni wa kidesturi ambao chama kimejiwekea, matembezi ya mshikamano. Lengo lake ni kuwaleta wana CCM na kuwaleta Watanzania pamoja wakati huo tunaadhimisha chama chetu, kuzaliwa kwa chama chetu. Lakini kwa maadhimisho ya mwaka 2022 yatakuwa ni maadhimisho ya aina yake, kwa sababu tunaadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 45, lakini wakati huo huo mwaka 2022 ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo chama chetu kinakwenda kufanya uchaguzi wa ndani ili kupata viongozi ambao watahudumu kwa kipindi cha miaka mitano, 2022 2027. Kwa hiyo ile hatamu ya viongozi wa 2017 2022 inakwenda kumalizika mwakani kwa kuweza kuwapata viongozi wapya. Kwa hiyo kwa mnasaba huo, ujumbe wa miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ni unakwenda sambamba na shughuli hii ya uchaguzi ambayo nimeisema, ambapo ujumbe utakuwa ni CCM imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. CCM imara kwa maana ya kwamba tunaonyesha uimara wa chama chetu na umadhubuti wa chama chetu. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu kwa maana ya kwamba chama kinapiga vita mambo yote maovu ambayo yanaweza kuondoa sifa nzuri ya kupata viongozi ambao wana sifa na vigezo wa kuwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ukisoma kwenye Azimio la Arusha kuna mambo manne. Jambo la kwanza, vitu muhimu ambavyo vinahitajika kwenye Azimio la Arusha tumesema ni watu. Jambo la pili, ardhi. Jambo la tatu, siasa safi, na jambo la nne ni uongozi bora. Kwa hiyo tunaadhimisha miaka hii 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tukiwa tunatathmini pia Azimio la Arusha, hasa kwenye eneo la siasa safi na uongozi bora. Ndio maana tumesema CCM imara, shiriki uchaguzi kwa uadilifu. Ndugu zangu, mwisho ni kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa imewashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo wameendelea kukiunga mkono chama, lakini kwa namna ambavyo wamekuwa watulivu. Kama mnavyofahamu kwamba CCM ndio baba wa demokrasia na ndio mama wa mageuzi yote ya mfumo wa demokrasia ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo pamoja na mambo mengi ambayo pengine mnayashuhudia huko nje, chama chetu ama wanachama wapenzi na wakereketwa wameendelea kuwa watulivu, wameendelea kuwa wamoja, wote wakiangalia namna gani ambavyo mustakabali wa chama unatolewa kwao ili kupata dira na mwenendo wa kuendelea kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi imetoa dira kwamba chama chetu kiko salama na mambo yanakwenda vizuri. Hakuna tishio lolote wala hakuna jambo lolote ambalo tunaweza tukawapa hofu wanachama wetu. Kubwa tunawaomba waendelee kukiunga mkono chama Na chama kinaendelea kuthamini juhudi zao, chama kinaendelea kuthamini uwepo wao. Kwa mnasaba huo niseme tu kwamba tunakwenda kufunga mwaka huu kwa mafanikio makubwa kama chama tawala, hasa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli kama ambavyo taarifa ya chama tumetoa jana kwamba kamati kuu pamoja na mambo mengine imepokea taarifa ya mienendo ya viongozi wake na wanachama wake watatu, ndugu Jerry Slaa mbunge wa Ukonga, ndugu Josephat Gwajima mbunge wa Kawe na ndugu Humphrey Polepole mbunge wa kuteuliwa nafasi za Mheshimiwa Rais, juu ya dosari na mienendo yao. Kwa hiyo msingi mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na hili naomba nisisitize sana, msingi mkuu wa Chama cha Mapinduzi siku zote katika kujiendesha ni kanuni, katiba na taratibu tulizojiwekea. Nikimaanisha kwamba kila mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi ambaye ametimiza vigezo vya kuitwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kila kiongozi, wote kwa pamoja tunatakiwa kuishi kwenye kanuni, katiba na taratibu za chama chetu. Sasa inapotokea mtu amekingiuka, chama kinarudi kwenye misingi yake na taratibu ambazo tumejiwekea. Kwa hiyo hao watatu kama ambavyo nimesema, kuna dosari juu ya mienendo yao. Kamati kuu imepokea taarifa. Umeniuliza kwamba ni taarifa ya kamati ya wabunge, ndio maana ninarudi kwenye msingi wa chama chetu, kanuni, katiba, taratibu tulizojiwekea. Yawezekana huko kote kukawa kumefuatwa ni sehemu ya kanuni na taratibu, ili uweze kufikishwa kwenye kamati kuu. Haziwezi tu kuja tuhuma zitoke huko zije ziende kwa lazima kuna taratibu, lazima zipite kwa taratibu. Na nadhani kuna kipindi niliwahi kuambia kwamba chama kimepokea taarifa kamati ya maadili ya bunge. Tulikutana pale White House, nikawaambia kwamba chama kimepokea taarifa ya kamati ya maadili ya bunge na chama kitafanyia kazi. Sasa ndio tuko kufanyia kazi kwa kuzingatia hizo nilichosema, kanuni, taratibu na katiba yetu. Kwa hiyo muda gani wataitwa? Wakati wowote kutoka sasa, mara baada ya taratibu kukamilika za kujuilishwa na vikao vikapangwa, basi na wao wataitwa ili kusudi kuwapa haki yao ya kimsingi na ya kikatiba. Kwa sababu ukisoma kanuni yetu hii kanuni yetu liko eneo ambalo limezungumza vizuri sana, ili uweze kushughulika na tuhuma hizo lazima utoe haki. Haki moja ni kusikilizwa. Kwa hiyo na wao wameitwa kwenye vikao vinavyohusika kikatiba ili kuja kusikilizwa, na huko ndiko ambako sasa wataelezwa juu ya kile ambacho pengine kimeonekana. Basi hekima ya vikao na mambo mengine hayo yatakuwa ni ya kwenye vikao, lakini nikiri tu kwamba kweli wameitwa na muda utakapofika watajulishwa rasmi baada ya vikao vitakapopangwa kwa mujibu wa katiba.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.